Kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ni siku ya wanawake duniani. Mtoto asimulia alivyobakwa na watu watano, isome ukurasa wa 8. Mvua ya ua ya bomoa nyumba Dar es Salaam. Mfanyabiashara viroba ajiua Dodoma. Uhuru ukweli daima linaandika kwa maandishi makubwa kabisa meusi, Makonda awa gumzo Dar es Salaam, atoa salamu kali na nzito kuhusu dawa za kulevya, isome ukurasa wa 4. Haya, mauaji ya wafugaji Bagamoyo, maafande watatu waendelea kusota. Kuna nukuu hapa, operesheni mnazofanya ziwe za wazi, maana sehemu nyingi zinazofanyika kwa siri zinahalalisha watu kuiba kiofisi. Wanaiba huku wakiwa wanatumia mafuta ya kodi za wale wale wanaowaibia. Mwisho wa kunukuu. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika uchaguzi wa uraisi TLS, Lissu amtunishia msuli Mwakyembe, asema hakuna mamlaka yoyote kisheria na kikanuni itakayozuia, asisitiza ana ubavu kutetea mawakili. Haya, mafuriko ya tikisa damu, mtu mmoja ahofiwa kufa. Haya, Makonda aota mbawa siku ya wanawake da. Zanzibar Leo, Dr. Shein aikaribisha Indonesia kuwekeza Zanzibar, asisitiza ushirikiano kilimo cha karafuu, utalii. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika likizo ya Makonda miezi miwili Afrika Kusini. Haya, CCM ya mwacha Kikwete mpweke, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Rais Shein aletwe Kisutu ni kauli ya Lissu. Fikra ya Kinifu Mtanzania lenyewe linaandika ajiua baada ya viroba vyake kukamatwa, habari ukurasa wa 4. Haya, ubakaji ndani ya ndoa sasa utungiwe sheria. Haya, nitamlinda mwekezaji EFM ni kauli ya waziri Nape. Rai nguvu ya hoja lenyewe linaandika ubunge wa maliza Makonda. Kuna nukuu hapa. Nafikiri ulinisikia hapa kanisani miezi mitatu iliyopita kwamba nilipata msiba nyumbani Koromije nilikozaliwa. Kwa kuwa nilitoka muda mrefu huko, nilikwenda msibani kwa helikopta kule kuna shangazi yangu, lakini pia nikatua kwa ndugu wengine. Pata nakala gazeti hilo uendelee na nukuu hiyo. Aya. Daily News. Daily News yenyewe linaandika ni kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Wacheni unyanyasaji wa aina zote wa kijinsia. Ni makamu wa rais wa Mama Samia Suluhu Hassan ametaja ikiwemo ukeketaji, ubakaji, ambapo ametoa wito jamii kuungana dhidi ya vitendo hivyo dhalimu kwa wanawake. Aya, wananchi, kuna habari nyingine hapa chini ya hii picha inasema wananchi wenye silaha wazuia msafara wa waziri na wabunge kuhusiana na sakata la Loliondo. Pichani hapo juu sasa inahusiana na habari hiyo. Linaonekana kundi la wananchi kutoka jamii ya Wamasai wakiwa wamezuia njia kujaribu kuzuia msafara wa wabunge wa kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii wasitoke eneo hilo kabla ya kupatia suluhu matatizo yao. Ni mkoani Arusha huko. Haya, sera mpya ya uingizaji, upitiwaji wa sera mpya ya uingizaji wa magari nchini utafungua fursa kwa viwanda vya uunganishaji ama utengenezaji wa magari husika kufanyika hapa hapa nchini. Michezo. Naanza na gazeti hilo la Daily News. Ya habari kubwa kabisa inasema kuongezeka kwa majeruhi kwaitia hofu Yanga. Haya, Magufuli kupokea kifimbo cha Malkia Aprili 10 jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa yako mtazamaji wa Channel 10, kifimbo cha Malkia hupokewa na wakuu wa nchi. Rais Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete walishopokea miaka ya nyuma, na huwa inaashiria maandalizi ya michuano ya nchi za Jumuiya ya Madola ambayo mwakani itafanyika Gold Coast, Australia. Right. Ubingwa FA kwa timu kubwa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, Mtanzania.
Yanga yafanya biashara, yauza mechi yake na Zanaco, viingilio vyatajwa. Hapa kuna kibonzo hapa. Jamaa kuna kikaenda kwenye kibanda, lakini kibanda kumbe ni polisi. Hii ni police post. Aya, jamaa anauliza, jirani yangu kajaza viroba chumba tele. Aya, jamaa afande anauliza, kuna warevi wanakunywa au wanauza jumla? Jamaa mtoa taarifa huyo anaendelea, viroba vya mchele watakunywa vipi? Si jamaa anauliza, sijui ni riarestiri. Siri nakuja kutoa taarifa za mkanganyiko polisi. Haya, tuendelee. Sauti ya Watu Tanzania Daima kuelekea mechi na Zanaco, Yanga yalia na TFF. Haya, Zanzibar Leo linaandika mechi ya kihistoria yachezwa Pemba, Mwanjala kuendelea kuikosa Simba. Kumradhi, huu ni Mwanjali, ni beki wakati wa tegemeo wa Simba Mzimbabwe Method Mwanjali. Haya, Majira, Chirwa amjibu Ngoma, Arsenal waandamana kumkataa Wenger. Uhuru, Yanga yaitumia salamu Zanaco, Arsenal kama Kiluvya United. Hatari kweli kweli. Haya, Habari Leo, Yanga hesabu kali, Magufuli kupokea kifimbo cha Malikia. Haya, magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Tunaanza na gazeti la Bingwa. Bingwa linaandika Yanga msihofu, pesa ipo, yaishika pabaya Zanaco, Simba yakamilisha safu ya ubingwa, Mwanjale yuko warejea kikosi cha kwanza, Mavugo mchezaji bora Februari. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo, kisasi, Alonso atamani kukutana na Madrid fainali. Haya, Mwagito naye anakujaje? Kuna mtu wa taarifa mwingine hapa kuhusiana na hivyo hivyo viroba. Haya jamaa, ni afande anauliza, anamwambia umesema, ni huyu ni bwana mdogo kabisa, anamsema hivi, umesema hivyo viroba alivyoficha baba yako vipo kiasi gani? Afande anamuuliza mtu wa taarifa, kwa bwana mdogo kanaonekana ka school boy aka. Haya, ka school boy aka kanasema hivi, sio vingi, vyenye mchele vipo 9 na vyenye mahindi ni 7 tu, we twende ukaone. Ungekuwa wewe unafanyaje hapo? Haya, Spoti Leo wamerudi mwanangu, Ngoma Tambwe Kamusoko waanza mazoezi na wenzao. Haya, Simba wapindua kete ya ubingwa Yanga Sports Club. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Wenger yamemkuta makubwa. Haya, twende gazeti la burudani. Gazeti la burudani lenyewe linaandika Yanga versus Zanaco, hakunaga undugu. Haya, Mwanjali out Simba. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Mourinho avimba. Haya, hapana. Rio Ferdinand aikatalia Arsenal penalty. Guardiola anasema Waingereza bei yao haishikiki. Haya, sport starehe. Zanaco, Yanga tunawaona mnakula tu buyu. Haya, wadai ni zaidi ya vita, wamnenea Lwandamina, waja na mziki wote. Haya, hesabu za Omog zinatisha. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Muuaji. Yeah. Oh, Arsenal yaliyowakuta kama Kiluvya United. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo. Jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani ambapo wito umetolewa jamani, jamii kuungana dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, ubakaji na vitendo vingine. Ubakaji huu umeelezewa pia unafanyika hata katika ndoa. Sheria ya ndoa mwaka 1971 ina bado haijaelezea nini. Kwa niaba ya wenzangu Godfrey Kaswalala, pale Kim Magawa, chumba chetu cha kurushia matangazo pale Juliet Gabagambi.